Hii ni taarifa kwa umma. Hili sijui tuliite pira gusa achia, ama tuliite pira lete kati. Bana, tumetoka kushuhudia mchezo wa pili kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa Young Africans, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya MC Kengold, no, Kengold Football Club kutoka jijini Mbeya. Mechi imetamatika kwa ushindi mnono kwa klabu ya Yanga, ushindi wa goli 6-1. Ni mechi ambayo Young Africans walitawala kwa kiasi kikubwa sana, wakipata magoli 4 katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Dakika ya kwanza tu ya mchezo, mchezaji Prince Mpumelelo Dube anaitanguliza Young Africans kwa kupachika chuma cha kwanza wavuni. Dakika 6 ya mchezo, Clement Didier Mzize anaweka chuma cha pili kwa klabu ya Yanga. Dakika 36 ya mchezo, Li Professor Pacome Zouzoua anaandika goli la tatu kwa Young Africans. Dakika 43 ya mchezo, Clement Mzize anaweka goli la 4 nyavuni. Linakuwa goli la pili kwa Clement Mzize katika mchezo huu na la 4 kwa Young Africans. Mpaka 45 dakika zinatamatika, Young Africans 4 Kengold 0. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, dakika ambazo zilikuwa upande wa Young Africans tena kama zilivyokuwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakifanikiwa kufunga magoli mawili. Lakini ni mechi ambayo Young Africans kama wangetulia vizuri vizuri, huenda hata wangeondoka na goli 10 katika mechi ya leo, kwa sababu kuna nafasi nyingi sana ambazo Young Africans walizipoteza. Katika dakika 45 za kipindi cha pili, Young Africans walifanikiwa kufunga magoli mawili. Goli la kwanza akilifunga Prince Mpumelelo Dube katika dakika 46 ya mchezo, na goli la pili likiwekwa kambani na Duke Abuya katika dakika 85 ya mchezo. Goli la kufutia machozi kwa Kengold limewekwa kambani na mchezaji Selemani Bwenzi. Hili goli the one of the best goal, ni goli la masafa marefu. Mwamba amepiga shuti moja kwa moja golini katika mpira wa kuanzisha. Mpira umetoka katikati ya uwanja na kumkuta Djigui Diarra ambaye hakuwa tayari kwa challenge, na Kengold wakafanikiwa kuondoka na goli hilo moja la kufutia machozi dakika 86 ya mchezo. Full time Young Africans 6 Kengold 1. Unakuwa mchezo wa kwanza kwa Young Africans kucheza bila kocha wao mkuu baada ya kuachana na kocha wao Bwana Sead Ramovic. Katika mechi hii Young Africans iliongozwa na kocha msaidizi Bwana Morin. Man of the match katika mchezo wa leo ni mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Kumbuka Kengold wametoka kufanya sherehe za kukaribisha usajili mpya. Manake this time around Kengold walikuwa wamefanya usajili wa maana ili kusalia katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini wameanza vibaya kwelikweli. Wameanza kwa kichapo cha goli 6-1. Hii ni mechi fulani hivi ya maajabu ambayo imeweka rekodi za aina yake. Kwanza ni mchezo wa kwanza kutoa magoli mengi katika msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, magoli 6-1. Lakini pia cha ajabu katika mchezo huu, unajua hakuna kadi yoyote, yani hakuna kadi nyekundu wala hakuna kadi ya manjano iliyotolewa katika mchezo wa leo. Kengold na Young Africans walicheza kwa nidhamu kubwa sana. Young Africans waliongoza kwa ball possession wakimiliki mpira kwa asilimia 79, huku Kengold wakimiliki kwa asilimia 21 pekee. Vipi, ulionaje mchezo wa leo? Mimi bado najiuliza hapa, hii mechi Young Africans walikuwa bora zaidi ama Kengold walikuwa bovu zaidi? Matokeo haya yanaipeleka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Young Africans wakiwa na alama 45, nyuma yao akiwepo Simba Sports Club wenye alama 43 katika michezo 16 waliocheza, mchezo mmoja nyuma ya Young Africans. Azam Football Club iko nafasi ya tatu ikiwa na alama 36 katika michezo 16. Singida Black Stars iko nafasi ya nne ikiwa na alama 33 katika michezo 16 waliocheza mpaka sasa, na nafasi ya tano ni Tabora United ambao wana alama 28 katika michezo 17 waliocheza. Leo Tabora United walikipiga na Namungo Football Club. Tabora United walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment ni kipi kimekufurahisha zaidi katika mechi ya leo Young Africans dhidi ya Kengold. Hapa ni Supa12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.